Ikiwa ni mwendelezo wa kazi zake za kusimamia na kuratibu kazi zote za sanaa nchini, Bodi ya Filamu Tanzania imetembelea kampuni ya Lokoma Empire na kujionea namna ambavyo wanafanya kazi zao za sanaa na kuibua vipaji vipya.
Mimi naitwa Brandina Chagula, almaarufu naitwa Johari. Mimi ni managing director wa hapa Empire Lokoma, lakini vile vile pia mimi ni producer na mimi ni msanii wa filamu. Empire Lokoma ni production house, na ninaposema production house namaanisha kwamba ni production ambayo imejikamilisha kila idara. Kwa hiyo ukisema kuongelea kwa swala la vifaa viko vya kutosha tu kufanya kazi, hata zaidi ya mbili tuna uwezo wa kufanya kazi hiyo. Lakini pia kwenye utendaji ni kwamba kama unavyoona kwamba watu ni wengi na kila department ina watu wahusika na pia kuna watu wa reserve. Lengo kubwa la sisi hapa Empire Lokoma ni tumejiwekea malengo yetu. Malengo yetu makubwa ni kwamba tunahitaji sana kupanua tasnia yetu ya filamu, lakini pia tunapenda kila mtu mwenye uwezo wa kuonesha kipaji chake aweze kuonesha kipaji, kwa sababu tupo kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu kuna watu wapo wana sanaa yao lakini wanashindwa njia gani ya kuweza kuifikisha kwenye jamii. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama hao, na ili kuwasaidia tunachokifanya ni tunapokea wasanii, tunawafanyia interview. Kwa hiyo ili tujue kiwango cha msanii kiko vipi. Na vile vile pia tunachukua hata mtu ambaye kiwango chake kiko kidogo, kwa sababu hapa ni kama mtu anajifunza, kwa sababu kuna mwalimu ambaye anafundisha mazoezi kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.
Napenda sana kuwashukuru Empire sana sana sana, kwa sababu ndio walionitambulisha. Watu wakamjua Zambe, watu wakamjua Mere wa Lawama. Na pia ningetamani nifanye vitu vikubwa sana ni kwenye kampuni yangu, lakini kitu ambacho naweza kusema kwa uongozi wangu Johari pamoja na CK Chief, ninachoweza kusema ni kwamba mimi nitajitoa, nitaendelea kufanya kazi kwa bidii na kuwa mtii, kwa sababu unajua ili uweze kufikia malengo lazima uwe na heshima, uwe na utii, lakini pia nidhamu. Nidhamu ni kitu cha msingi sana.
Empire Lokoma pia imeweza kunipa mimi nafasi ya kujifunza zaidi kwa kumleta mwalimu ambaye anaweza kanisaidia mimi kuweza kuuvaa ule uhalisia kabisa. Hii ni mara yangu ya kwanza kuonekana na kuonesha uwezo wangu wa kuigiza. Kupitia Empire Lokoma imeweza kunifanya mimi nionekane DSTV. Sio kitu kidogo.
Na msanii anapokuja hapa kuanzia interview mpaka kufanya mazoezi, akishasajiliwa ni bure na halipi hata senti 5.
Elimu inayotolewa hapa, upendo, nidhamu, kuheshimiana, imenisaidia kwa kweli kuwa na siri, yani kikiwa kuna kitu cha kampuni hutakiwi kusema, basi hata kwenye maisha yangu imekuwa hivyo hivyo.
Johari amefanya kitu kizuri kutuwekea mwalimu. Kwa hiyo wewe hata ukiwa mgeni na sanaa utakuwa tu mwenyeji wa sanaa. Hicho ndio tunachoshukuru. Tunalipwa, malipo yapo kama kawaida. Kiukweli tunalipwa na tunashukuru kwamba tunakizi mahitaji. Unaweza kumwambia leo baba watoto pumzika, mimi leo nanunua uniform za shule. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Lokoma kwa kifupi binafsi imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu imenitoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Imenisaidia pakubwa sana kwenye sanaa yangu, kwa sababu Lokoma ndo kampuni ya kwanza au production ya kwanza kuniamini kama mimi ni mwigizaji ambao naweza nikafanya kitu kikubwa na Watanzania wakaniona.
Nina kama wiki 3 toka nimejiunga, na kwa kweli hizi wiki 3 zimenifanya kujifunza mambo mengi, vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui, hususan katika sanaa. Imenipa weledi mkubwa. Kuhusu swala la kwa nini mpaka sasa bado sijapata nafasi, nadhani ni kutokana na uwezo na kila kitu ni mipango ya Mungu, kwa sababu bado nilikuwa katika mafunzo ya kujifunza, ila mpaka kwa hatua niliyofikia nina imani kubwa sana kwamba ninaweza kucheza husika wowote na ninaweza kufanya kazi yoyote.
Na naweza kusema kwamba matunda ya umaarufu mimi nimeona na ndio nilikuwa nayatarajia. Kupitia umaarufu umenifanya mimi hata kwenye kazi yangu nje ya sanaa, kwa sababu nitasubiri nikishakastiwa nipate kazi nikashoot, lakini huku naendelea kufanya makeup, naendelea kutengeneza watu nywele, kwa hiyo napata wateja wengi pia saluni. Kwa hiyo yani umaarufu pia umenisaidia kupata wateja wengi.
Msanii yoyote hapa kwetu si kwamba anawekwa kwetu kwamba haruhusiwi kufanya kazi kokote, hapana. Lakini tunachohitaji sisi ni kwamba kuwe na taarifa maalum ya ofisi, na msanii hata kama akitoka, baadhi ya wasanii wetu hapa wanaendaga kufanya kazi sehemu nyingine, lakini inakuwa mtu ambaye anamtaka msanii wangu mimi atakuja kuniambia namhitaji msanii wako hivi na hivi, na pia hautotakiwa kulipa chochote kwenye ofisi.
Yeye ataweza tu kudili yeye na msanii ambaye yuko hapa. Mimi hapa sio chuo kusema namfundisha mtu nenda, hapana, au shule. Hapa ni kikundi. Kwa hiyo ina maana unapokuja kujiunga na hichi kikundi unatakiwa ufanye mazoezi. Tukiona unaanza kuimprove kwenye nafasi fulani, tunakuweka nafasi fulani, unacheza. Hivyo hivyo ndio tunavyoendelea.
Kwa kipindi hichi kidogo hafueni, manake hatupati muda mkubwa wa kufanya setup ya lighting. Manake lighting inahitaji muda mwingi na inahitaji pia scouting pia. Manake tunaweza tukajiandaa kufanya lighting alafu tunafika location hairuhusu, unakuta chumba kidogo na stand zetu sisi ni ndefu. Kwa hiyo kama hujafanya scouting, kwa hiyo inabidi tu utumie njia nyingine kama kutolea mwanga nje ya nyumba. Na pengine inaweza isilete picha nzuri kutokana na video yani DOP mwenyewe atakavyohitaji na shooting mlikuwa mnahitaji mwanga wa design gani. Kwa siku hizi kila kitu jamani ni elimu. Kwa swala la lighting linahitaji elimu kubwa na tusibutue tu katika kwenye kufanya lighting. Unakuta mtu anafanya lighting ili mradi tu anawasha tu taa anapandisha juu, lakini lighting inahitaji elimu, manake kuna aina za taa za kutumia na kuna aina ya taa na aina ya mfumo wa taa kutumia. Unakuta mtu anatumia hard lighting kwa ajili ya comedy, kuna watu wanafanya short film ni wanatumia soft au wanatumia cinematic lighting. Kwa hiyo hiyo ni types of lighting. Hata kwenye masuala ya nominees kuna watu wanatakiwa wawe best lighting lakini wanawekwa best set design. Lakini inabidi iwe light and set designing, lakini watu wanaweka set designing, lighting wanaitoa. Kwa hiyo tunaonekana kama sio watu muhimu katika filamu, wakati sisi ni very important. Bila sisi huwezi kupata picha. Kwa niaba ya watu wa lighting and setting designing tunahitajika na sisi tuwe katika tuzo zitakazokuja kufanyika baadaye, tuwe na kitengo chetu cha watu wa light and set designing wote Tanzania.
Yani location zinazohusiana na serikali kwa kweli ndo changamoto kubwa sana, kwa sababu unakuta mtu anataka kuchezea kama mahakama, kituo cha polisi, lakini sasa tunakuwa tunashindwa kuvipata vile vitu kwa wakati. Matokeo yake labda kesi ya mtu inakuwa kubwa zaidi, inatakiwa kituo kikubwa, lakini sisi tunabidi tukaigizie tu vituo vile vya vidogo vya mtaani, kitu ambacho hakileti uhalisia, kwa sababu sisi tunaelimisha jamii na kuna mtu mwingine anaweza akaangalia kazi yetu akiwa yuko nje labda mbali, akaona hizi ndo mahakama za Tanzania. Kumbe hapana, sisi wasanii tumebuni tu. Unakuta mtu mwingine ana upeo mkubwa wa kubuni kitu kizuri, lakini kuna mwingine hana upeo wa kubuni kitu kizuri. Kwa hiyo atawekaweka tu kitu ambacho kinakuwa kiukweli mimi sioni kama kinakuwa kizuri katika kuweka kwenye kazi zetu. Kwa hiyo mimi nachokiomba tu tupewe ushirikiano mkubwa sana wa kuhusiana na mambo ya location, hasa location ambazo zinagusa sana serikali yetu. Tupewe ushirikiano, tupewe masharti ya kufanya ili tuweze kuzitumia, kwa sababu vyote ni vya kwetu jamani, tunatangaza pia nchi yetu. Kingine ambacho kinakuwa na usumbufu zaidi katika hizi kazi zetu ni ile tu hali ya kwamba watu binafsi wanavyotoa vitu vyao kufanyia kazi. Unajua mtu mwingine haelewi mambo ya shooting yanavyokuwa. Kwa hiyo anaweza akakwambia labda mimi nakupa labda siku moja, wewe ndio kwanza series umeanza kushoot siku hiyo. Kwa hiyo inakulazimu labda saa nyingine mtu anasitisha tu, bwana msiendelee hapa, inakulazimu kuhama tena location, kuhama sehemu nyingine, kumbe story ilikuwa haitaki kuhama, inabidi tu uingizie. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi sana, lakini ndio hivyo tunakabiliana nazo mpaka unaona kitu kinakuwa kinaenda hewani. Vibali vinatusaidia, lakini pia ndio maana nilikuwa naomba kwamba hivyo vibali, yani kwamba tufanyiwe kwamba bwana vibali, mtu awe ameenda kule, labda kibali mimi nikitoka hapa nikipeleka kibali changu labda kituo cha polisi, niambiwe hichi kibali chako unaruhusiwa kufanyia, nipeleke sehemu fulani. Lakini vibali vinatusaidia, kwa mfano ukiwa unashuti barabarani, ukiwa unashuti mtaani, ambapo mtu akija labda kwa nini unafanya hivi, ukionyesha vile anajua okay, huyu yupo kwenye kiserikali Lakini sasa nilikuwa naomba pia tuwekewe na nguvu kubwa ya kupata vitu vingine vya kushutia, ni kama hivyo nilivyosema mwanzoni, ili tuweze kufanyaje, kufanya kazi zetu kwa urahisi zaidi.
Bodi ya Filamu Tanzania tunasema filamu ni biashara.